Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha leo. Nakukaribisha tena kwenye chaneli yetu ya Mini Farm Program MFP. Na leo mbele yako tuko na mkufunzi wetu, huyu ni mtaalamu wa kilimo kwa vitu mbalimbali. Leo tunakwenda kuhojiana naye atueleze na atufundishe kidogo kuhusiana na zao la nyanya. Karibu mkufunzi, unaweza ukajitambulishe?
Na kama ulivyoambiwa, mimi ni mkufunzi wa kilimo hususani matunda na mboga mboga.
Ndio,
Leo napenda tuzungumzie kilimo cha nyanya.
karibu. Tuelekeze kuanzia hatua ya kwanza mkufunzi, mtu anayetaka kulima nyanya anaanzaje, anaanzia vipi, anafanya fanyaje?
Hatua ya kwanza inabidi andae kitalu kwa ajili ya kuotesha mbegu.
Okay. Kumbe anaandaa kitalu kwa kuotesha mbegu. Naomba tufafanulie hizo stage za kupitia, hatua za kuandaa kitalu, yaani mpaka kinakamilika kwamba hichi ni kitalu sasa na mbegu zake ameziweza kuzianzisha sasa, ameziweka kwenye kitalu zinaanza kuishi. Karibu.
Hatua ya kwanza unabidi usafishe sehemu unaotengeneza kitalu chako.
Ndio.
Hatua ya pili, kitifue udongo kwenye hiyo sehemu ya kitalu chako.
Ndio.
Kipengele cha tatu, unatakiwa uweke mbolea.
Sawa.
Kipengele cha nne, unatakiwa umwagilizie maji hususan siku 3 mfululizo kabla hujapandikiza mbegu zako. Ukishamwagilizia ndani ya hizo siku 3, unatakiwa mbegu zako uziloweke kabla hujazipanda. Kwa nini uziloweke? Ukiziloweka zinatusaidia kuota kwa haraka. Ndani ya siku 3 kuchomoza. Zitakapochomoza, hakikisha umeshaandaa matuta. Kumlazi kidogo. Utaandaa matuta kwa ajili ya kupandikiza miche yako pindi zitakapokuwa zimefikisha takriban siku 14, yani wiki 2 zikiwa kwenye kitalu.
Kwa hiyo ndugu mkufunzi, samahani kidogo. Kwa hiyo mbegu za nyanya zinakaa siku 14 kwenye kitalu, baada ya hapo ndo zinahamia shambani.
Ya
Okay. Kwa hiyo hicho tayari ni kitalu kinakuwa kimekamilika. Au kuna hatua ambayo nimekuzuia, nimekunyima nafasi ya kuielezea?
hapana, nimejaribu kuongea kwa ufupi kidogo na kwa manufaa makubwa zaidi.
Okay.
Naposema ndani ya siku 14 tunamaanisha umezihudumia za kutosha zikiwa kwenye kitalu.
Ndio.
Utakapokuwa umezipanda ndani ya siku 7 baada ya kupandikiza mbegu zako, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, zitaanza kuchomoka, zitaanza kuota. Kisha ndani ya siku ya 7 unatakiwa upige dawa.
Dawa ya sumu, dawa ya mbolea, dawa gani?
Dawa ni ya booster
Ya kuboost. Okay.
au za kustawisha tuseme.
Okay.
Kuna dawa za aina mbili. Kuna dawa aina ya DI Grow au Super Grow
DI Grow au Super Grow.
ya kijani.
Okay.
Utaweka mili 3 kwenye lita 15.
Okay.
Then utapulizia miche yako.
Ndio. Baada ya hapo
Utaendelea kuimwagilizia maji mpaka itakapotimiza umri wa siku 14.
siku 14. Baada ya hapo ya siku 14 zinahamia shambani.
Hatua ya pili kubwa ni kuhakikisha umelima shamba lako vizuri.
Ndio.
Hakikisha halina majani, halina magugu. Umelima, umeweka mbolea ya kutosha,
Ndio.
samadi, Miche yako
Ndio ihamie shambani sasa.
ihamie shambani.
Sawa. Na huko shambani tuhamie shambani sasa mheshimiwa.
Baada ya kuhamia shambani, utaimwagilizia maji ya kutosha asubuhi na jioni.
Sawa.
Maana nyanya unatakiwa umwagilizia asubuhi na jioni maji ya kutosha. Maji ya kutosha.
Na mchanganuo wa madawa inakuwaje?
Mchanganuo wa madawa siku ya 7 baada ya kuhamisha shambani, unatakiwa upige dawa. Upige dawa ya wadudu na booster.
Ndio. Kwa hizo zile za kupiga dawa na sumu ya wadudu na pamoja na booster linakuwa linafanyika kila baada ya muda gani?
Unaweza ukapanga ratiba. Ratiba unaweza ukatumia kila baada ya siku 5, 4 ukapiga dawa.
Na okay.
Kitaalamu zaidi.
Na unapiga dawa zote mbili hizo.
Booster una uwezo ukachanganya na sumu.
Ndio.
Lakini sumu huwezi ukachanganya na sumu.
Kama ni sumu ni sumu, sumu na booster. Okay. Na baada ya hapo sasa, maana mkulima anataka ajue atapiga sumu, atapiga booster, atafanya vyote hivyo atavipitia. Kwa yule ambaye ni mgeni ndo mara ya kwanza anakutana na kipindi kama hiki cha leo, ndo anataka kujifunza kulima nyanya. Najua sisi tunategemea kujiuliza maswali kwamba nalima hichi kitu baada ya muda fulani naanza kupata mazao. Vipi unamwelekezaje hiyo nyanya aliyoandaa kwenye kitalu, kayamishia shambani, kashajua jinsi ya kupiga booster na sumu, inaanza kutoa matunda baada ya muda gani?
Naam. Baada ya wiki 3 ataona taa. Nikisema taa, ataanza kuona dalili za maua.
Okay.
Dalili za maua.
Za maua. Wiki 3 baada ya kuhamia shambani sasa.
Baada ya kuhamia shambani ataanza kuona dalili za maua.
Ndio.
Akiwa ameshapiga booster, pia ameweka na hiyo dawa ya wadudu ili ya kuimarisha mche, ataanza kuona maua.
Ndio. Ndio. Na hayo maua yanadumu mpaka muda gani mpaka anaanza kuingia shambani kutoa zao sasa lenyewe kama lenyewe? Nyanya iliyokamilika.
Hapo anatakiwa afuate kanuni.
Samahani kidogo. Nyanya iliyokamilika mpaka hapo, ehe.
Hapo anabidi afuate kanuni kama zinavyokwenda, afuatilie utaratibu wa dawa, afuatilie usafi wa shamba.
Ndio. Kwa hiyo takriban ndani ya mwezi mmoja anaweza kwa lugha nyepesi, maana kuna watu wengine hawana taratibu za kufuatilia vitu kiukaribu, ila anahitaji kujua kwa lugha nyepesi tu. Yaani nyanya akianza kulima leo, kaeka kitaruni siku 14, kahamishia shambani, ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili, kwa lugha nyepesi ambayo anajua kabisa mimi nikianza kulima nyanya leo, ndani ya muda fulani nakuwa natoa nyanya kabisa shambani, tena sio kuhudumia zaidi ya kuvuna na kuendelea kuhudumia. Baada ya muda gani sasa hivi
Ukilima nyanya inachukua takribani miezi 3.5 mpaka 4
ndo naanza kuvuna nyanya rasmi?
unaanza kuvuna nyanya rasmi.
Na hizo nyanya zinazokuchukua muda wa miezi 3 au 3.5 hadi 4, unaweza kuvuna kwa muda gani? Yaani unapoanza siku ya kwanza unaanza kuvuna, inaweza ikaenda mpaka muda gani kuisha kwa msimu, kwa maana shamba lako kukoma kuzaa?
Kadri unavyohudumia vizuri shamba lako, ndo kadri unavyoongeza muda mrefu wa mavuno yako.
Lakini mkufunzi, kuna swali moja la ziada la msingi sana kabla ya kipindi chetu kufika mwisho. Tumebakisha muda mdogo sana. Nadhani kila zao lina ukomo wa kuzaa. Sasa hiyo nyanya inachukua ukomo wa muda gani baada ya kuanza kuivuna? Siku ya kwanza unaanza kuvuna, ndo nimelima, nimefikisha miezi 3.5 imeanza kuvuna au 4, na baada ya hapo napoanza kuvuna, toka siku ya kwanza naanza kuvuna, naweza ikamudu muda gani mpaka shamba linakoma kuzaa?
Naam, swali zuri. Nyanya inakuwa na michumo 2 mpaka 3
Okay.
ambayo inaweza kukuchukua miezi 2, 1.5 kuvuna nyanya yako.
Okay.
Na
Asante sana. Mimi naona kipindi chetu kwa muda huu tukomee hapa.
Nikuombe kwa siku nyingine tuweze kukutana, kuelimishana na kuhabarishana. Nadhani walioona wanaona, waliojifunza wanajifunza, ila si vibaya watu wanataka kujua maswali mengi zaidi kutoka kwako, kufahamu na kuuliza baadhi ya mambo mengine hapa ambayo yako nje ya kipindi chetu. Tafadhali naweza tukapata namba yako ya simu?
Na unaweza ukapata vile vile, unaweza ukatembelea website yetu ya TV ya MFP Mini Farm Program.
Ndio.
Hiyo ni kwa rahisi zaidi, na ukaandika chochote kwenye sanduku la maoni, ukacomment chochote. Pia unaweza ukatupata kwa namba za simu zifuatazo. Mimi binafsi masaa 24 unanipata ndani ya 0686 03 45 70.
Okay.
Kwa jina na kukumbusha tena, mkufunzi Didas Christian.
Okay, asante sana mtazamaji, karibu tena kwa maswali, maoni, ushauri. Comment hapo kama una maswali binafsi unaweza kuwasiliana na mkufunzi kama alivyokwisha kueleza. Mimi nikutakie siku njema na utazamaji mwema. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Mini Farm Program MFP. Tunakupenda sana, karibu sana.